Official bodyguard wa Diamond Platnumz kuwa alideti au alitoka na mpenzi wake Harmonize, namzungumzia Sarah. Na hapa kama kawaida mpaka home nimevamia na nikamkuta mke wake. Huyu unayemuona hapa ndio T mwenyewe na mama yake huyu hapa pembeni. Mama T, kwamba Mwarabu Fighter ukiwa kama mke wake mzazi mwenzake, ulipokea vipi swala hili?
Kiukweli kabisa kutoka moyoni nilishtuka kwanza. Siku ya kwanza kabisa nimekaa nasikiliza redio nikasikia kwamba uvumi kwamba Mwarabu Fighter, Mwarabu Fighter, na baadhi ya ndugu zangu wakanipigia simu. Siku sita nikaingia mtandaoni kwamba posti imepostiwa hivyo. Ilinishtua kwa sababu mume wangu alikuwa kazini. Kwa hiyo nilimsubiri arudi nimuulize. Kwa sababu hivyo vitu sijawahi kuvisikia toka yuko na nani? Toka yuko na Diamond. Unaona? Mpaka sasa hivi sasa siwezi kuongea sana kwamba kusema kwamba Baba Tarick kama ni kweli alikuwa naye huyo mwanamke wake na Harmonize au la, lakini kiukweli kutoka moyoni mume wangu mimi namuamini sana. Kwa hilo lingine mimi sielewi. Haya hawajatoka naye, hiyo mingine naona tu kama drama.
Drama.
Kwa hiyo kiukweli mimi namuamini mume wangu na hayo mengine ambayo yanatokea ni kawaida, ni changamoto katika maisha.
Okay. Mara ya kwanza ulisema ulishtuka sana na ndugu zako wakutafuta kukwambia vitu kama hivyo. Hope ulikuwa na jazba. Ni kitu gani hasa Mwarabu Fighter ulichokifanya mpaka kikakuweka katika mstari kwamba hichi kilichofanyika ni drama tu, sio kweli kwamba Mwarabu Fighter amefanya kitu kama hicho?
Kwanza mume wangu namuamini, na pili na yeye pia ananiamini. Kikubwa ambacho alichokifanya alinipiza kwanza zile pressure kwanza zipungue. Then akaanza kunielezea moja baada ya jingine. Hapo ndipo nilipopata ukweli na nilipomuelewa. Basi nyingine tukalisolve likaendelea kama kawaida, maisha yanaendelea.
Okay, nilikwambia nitarudi kwako. Nataka kufahamu wewe kama wewe sasa. Hope umekaa na muda mrefu sana na Mwarabu Fighter. So unafahamu vingi kuhusiana na Mwarabu Fighter. Unamzungumzia vipi mmeo?
Mwarabu Fighter ni mtu mmoja mzuri sana. Yaani mume wangu nikimzungumzia, yani siwezi kumaliza. Kiufupi, ni mume ambaye niseme nimepata mume. Nikisema mume namaanisha kwamba ni mtu ambaye ni respect, alafu pili ana care. Unaona? Alafu pili ana huruma. Unaona? Na unyenyekevu, na ukimwambia kitu kimshauri pia anashaurika. Yeah.
Bwana amepata mume. Kuna ishu nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba mabodyguard wengi walikuwa yani ni watemi. Imekaa vipi kwa Mwarabu Fighter?
Hapana.
Hajaifanya tukio lolote lile kubwa ambalo mpaka likakufikia sometime ukasema ngoja niondoke kwanza maana nishachoka.
Hapana. Yaani Mwarabu Fighter unavyomuona na watu wanavyomchukulia ni vitu viwili tofauti. Kwanza Mwarabu Fighter hajui kupiga, pili hajui kuongea sana. Unaona? Kikubwa hata kama mimi atanikuta nina hasira, basi yeye ni mwepesi sana mimi kunituliza zile hasira zangu. Usiwe na panic Mama Tarick, unatakiwa hivi na hivi na hivi. Basi ananielewesha mambo mengine anaendelea. Lakini kwamba nikisema kwamba ishai kunipiga, toka aniwe mimi hajawahi kunipiga.
Okay.
Yeah.
Haya sasa, kwa nyie ambao mnapiga wake zenu na hope mmepata taarifa. Bodyguard ana mwili mkubwa lakini mkewe. Hilo ni funzo ambalo wewe unaweza ukalichukua, au sio? Lakini kitu kingine anakuambia Mwarabu Fighter hajui kupiga. Sasa kama hajui kupiga, wewe fanya kama unamgusa afu tuone kama hajui kupiga kweli au anapiga.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ba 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 no no ba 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 ba.
Worry. Tazama kiona. Tazama. Nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers.